Chama cha Chadema wajifunze kwamba hawakujipanga, hawakuwa na maandalizi ya uchaguzi, hawakuwa wamoja. Chama hiki tumekisema kina migogoro mikubwa, kuna mgawanyiko mkubwa, na ndio maana matokeo yake ni haya. Kuna Chadema mbili, Chadema Mbowe, Chadema mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wajumbe wamegawanyika. Chama ambacho kimekosa misingi ile ya awali na kimekosa mvuto na kukubalika kwa Tanzania. Haya ndio matokeo yake. Najua wamefanya kila hila, kila propaganda kutengeneza matukio yatakayoibua taharuki. Wameshindwa kwa sababu Watanzania ni waelewa. Wameshindwa kuichafua Tanzania, wameshindwa kuharibu amani ya Tanzania. Siri kubwa, Watanzania ni waelewa, na Watanzania hatuna Tanzania nyingine, Tanzania yetu ni moja hii. Wengine vinara wa kuchochea, familia zao ziko mbali ya nchi hii, wako Canada, wako sijui wapi. Sisi Watanzania tubaki wamoja tunapoelekea katika uchaguzi, tukosoane kwa hoja, kwa ustaarabu ule ule niliosema wa 4R, tukubali matokeo. Hata CCM ikishindwa mtaa, ikishindwa kijiji, maana yake tutajipa funzo kwa nini eneo hilo tumeshindwa. Kwa hiyo niwaombe, haina maana watu kuanza kusumbua watu kwenye vituo, kuwataka kuwapiga, kuwafanyia fujo, kuchoma ofisi. Ule ni ushamba wa siasa.